Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya operation tunaenda kuifanya ya kuketishwa katika kiti, ya kuketishwa katika kiti. Sasa tunapoongelea kuketishwa katika kiti, tunaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa tunaona kuketishwa, tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza ukanielewa kwamba kuketishwa ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Tutaombea viti ambavyo unaketi pale nyumbani, kiti ambacho unaketi pale kazini, kiti ambacho unaketi sehemu ambayo unafanyia biashara. Tutaombea kiti. Kuketishwa pamoja na Kristo ni nafasi. Kwa hiyo utapata nafasi mahali ambapo umeketishwa. Kwa hiyo kuketishwa ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Sasa naomba nielezee. Unapopata nafasi katika ulimwengu wa roho, ndio unatawala katika ulimwengu wa roho. Kuketishwa ni kutawala, ni unakuwa mtawala wa eneo lile. Na ndio maana unaweza kabisa ukawa kwenye ndoa lakini usiwe mtawala wa ndoa yako. Mtu mwingine ndio akawa na sauti kwenye ndoa yako. Tumeona makahaba wenye sauti kwenye ndoa za watu. Tumeona nyumba ndogo ikiwa na nguvu kwenye ndoa yako wewe. Kwa tunaona huyo mtu ameketishwa, huyo mtu ameketi kwenye kiti chako. Leo tunaenda kuwashusha wote walioketi kwenye viti ambavyo havistahili. Tunawapandisha wanaostahili. Kila ambacho kiti ulichoketishwa, alichoketishwa mtu mwingine, tunamshusha, unapanda wewe, unaketi pale. Ni nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa unapoenda kuketishwa kwenye kiti, utaniambia kuna nyakati ambazo mtu anaweza asinielewe kwamba sasa naketije pale. Ni kitu cha katika ulimwengu wa roho, kwamba unaketishwa katika ulimwengu wa roho. Ni nafasi ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Ukiketishwa kwenye kiti katika biashara yako, unamaanisha unatawala. Nilituma clip kabla ya kusema tunafanya hili zoezi. Nilituma clip, tulifanya hilo zoezi wiki iliyopita pale Sinza. Nikatuma tu ka clip kadogo, mmepata kuona vile ilivyokuwa shughuli kumketisha mtu. Ni jambo la kiroho. Yaani kiti kile kile alichokalia kule, tulipokileta sasa unaketishwa, haikuwa jambo dogo. Na nikatuma kile clip ili uelewe, upate picha zoezi hili tunafanya nini. Kwa unaweza ukawa kwenye biashara yako unafanya biashara, lakini usipoketishwa kwenye hicho kiti cha biashara yako hauwezi ukapata wateja, huwezi ukafanikiwa. Unajikuta unafanya biashara nzuri ambayo ukiangalia mtu kwa nje anaweza katamani na yeye afanye biashara kama yako, lakini mapito unayopitia kwenye hiyo biashara hayawezi kuelezeka. Ni kwa sababu haujaketishwa kwenye hicho kiti cha biashara yako. Leo tunaenda kukuketisha kwenye kiti cha biashara yako. Tutakapokuketisha utapata kutawala kwenye hiyo biashara, utapata kibali kwenye hiyo biashara, utaketishwa kwenye kiti cha faida. Wengine waliondolewa kwenye viti vya faida wakaketishwa kwenye viti vya hasara. Kila akifanya kitu anaingia hasara. Leo utaketishwa kwenye kiti cha faida, kiti cha faida ambacho ukiketishwa kwenye hicho kiti unapata kutawala katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kwa wale wafanya biashara, unaketishwa kwenye kiti cha biashara yako. Wale waajiriwa, mnaketishwa kwenye viti vya ajira zenu. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mambo mawili yanatokea. Ukiketishwa kwenye kiti katika ajira yako, ndipo ambapo unakuwa unapata kibali kwa wale watu unaowaongoza kwenye ile nafasi ulipoajiriwa. Lakini usipoketishwa kwenye kiti katika biashara ya, katika ajira yako, utajikuta uko pale kwenye nafasi uliopo kwenye hiyo kazi, una upinzani haujawahi tokea. Ni kwa sababu haujaketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho.
Kuketishwa katika ulimwengu wa roho kama tulivyosoma hapa kwa Efeso, ni katika ulimwengu wa roho, kwamba akatuketisha pamoja naye. Tumeketishwa hata hapa sasa hivi ukiokoka unapewa nafasi katika ulimwengu wa roho, unaketishwa kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho. Kwa tunapoongea kwa habari ya kuketishwa pamoja naye ni kutawala pamoja na Kristo. Na wewe unapoketishwa kwenye biashara yako ni kuitawala biashara yako, kuketishwa katika kiti cha faida yako. Unapoketishwa kwenye ndoa yako ni kuitawala ndoa yako. Maana yake ni nini? Haimaanishi muendeshe mume wako ama wewe mume umuendeshe mke wako, sio utawala wa namna hiyo, bali ukae kwenye nafasi. Kama ni mwanamke upewe haki yako kama mke, umeketi kwenye kiti chako kama mke wa familia. Kwa mume aone ya kwamba nafasi yako umeketishwa pale, basi atakupenda, atakuthamini, atakuheshimu kwa sababu umeketishwa kwenye kiti ambacho ni kiti chako kama mwanamke. Lakini kama mwanaume umeketishwa kwenye kiti, ndipo utakapopata nawe stahiki zako kama mume. Utaheshimika, utathaminiwa, utapendwa kama mume kwa sababu umeketishwa kwenye kiti. Kwa hiyo hii ni kitu katika ulimwengu wa roho, na utaelewa leo, utaelewa. Tunawashusha makahaba chini, unaowajua na usiowajua, tunawashusha kwenye viti ambavyo wameketi kuharibu ndoa yako, tunawashusha chini. Utashangaa sana ukiona mapenzi yameongezeka kwa mume wako, ujue tayari kuna mtu kashushwa huko. Uelewe hiyo ya kwamba leo kuna mtu anaenda kushushwa. Tunawashusha wote ambao wanakutesa kwenye biashara. Utaenda kuiangalia biashara yako leo, utaona jinsi itakavyostawi kwa sababu umeketishwa kwenye hicho kiti leo. Utaona tutakapoenda kuketisha kwenye hiyo ofisi yako. Unajua kuna watu wengine wanaweza sielewe. Unaweza kuwa umeketi kwenye ofisi afu kila siku mtu anakushusha kwenye kiti. Ndio hapo nashangaa tu unahamishwa. Unajiuliza uhamisho wa ghafla umekujaje? Imekuwaje mimi nimekuwa demoted, nimeshushwa chini cheo? Ni kwa sababu kuna mtu amekichukua kiti. Na ndio maana mnasikiaga hizi ni kauli zinazojulikana kwamba kiti chake kimeshachukuliwa na mtu bwana. Maana yake ni nafasi yake imechukuliwa, nafasi yake imechukuliwa. Kwa hiyo kiti ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ambapo kama hautaishughulikia mara kwa mara kuketi kwenye kiti cha biashara yako, unaweza ukajikuta leo umeketishwa, ukizubaa unashushwa, kuna mtu mwingine anapandishwa. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba nafasi yako lazima uing'ang'anie, na ndio maana Mungu alikuwa anaendelea kumwahidi Daudi ya kwamba hatakosekana mtu wa kuketi katika kiti cha kifalme ambacho ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo kiti ni nafasi mpaka Kristo Yesu ametokea kwa ukoo wa Daudi, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya kupata mfalme atakayeketi kwenye kiti, utawala, nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Alafu utakuja kuniambia ni wapi unapotaka uketishwe wewe, ni wapi? Ni wapi unapotaka uketishwe? Kuna wengine anataka kuketishwa kwenye biashara, lakini muda huo anataka kuketishwa kwenye ndoa yake. Kuna mtu mwingine anataka kuketishwa kwenye biashara, anataka kuketishwa kwenye ndoa yake, anataka kuketishwa kwenye kiti katika familia, kwamba aheshimike, aonekane nafasi yake. Mahali unapotaka kwenda kuketishwa, peleka shauku yako hapo, ninaenda kuomba, na utaenda kuachilia na sadaka yako mahali unapotaka kuketishwa. Kama unataka kuketishwa kwenye ndoa yako, utaachilia sadaka yako kwenye ndoa yako. Kama unataka kuketishwa kwenye kazi yako, utaachilia sadaka kwenye kazi yako. Kama unataka kuketishwa kwenye kazi yako na kwenye biashara yako, basi utatoa sadaka zako zote mbili kwa ajili ya kuketishwa huko, halafu utamshangaa Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kushukuru sana kwa neema na rehema, namna ambavyo tunaenda kushughulika na zoezi la kumketisha mtoto wako huyu katika ulimwengu wa roho kwenye kiti anachostahili kuketi. Roho Mtakatifu, ninaomba mtoto wako huyu unapomketisha kwenye kiti chake, ukampe mamlaka katika ulimwengu wa roho, ukampe utawala katika ulimwengu wa roho, ukampe nafasi katika ulimwengu wa roho ya kutawala katika nafasi hiyo ambayo ameketishwa kwenye kiti siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, wanaenda kushushwa makahaba walioketi kwenye kiti cha ndoa ya mtoto wako huyu, na mtoto wako huyu anapandishwa kwenye Kiti chake leo akaketi na kuifurahia ndoa yake tena. Wanashushwa wote waliokaa kwenye vikiti cha mtoto wako kwenye biashara yake, na hatimaye anapandishwa yeye akawe mtawala kwenye biashara, eneo analofanyia biashara, katika jina la Yesu. Wanaenda kushushwa waliokaa kwenye viti ambavyo ni vya utawala kwenye ofisi ya mtoto wako mahali ameajiliwa, wanaenda kushushwa, anapandishwa mtoto wako huyu akakae, akatawale, akawe promoted, akamiliki, akapandishwe cheo. Mungu liye hai, mafuta yako yanamiminika siku ya leo, mafuta yako yanamiminika siku ya leo. Wacha mafuta yamiminike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha mafuta yamiminike kwa jina la Yesu Kristo, mafuta ya kuwaketisha watoto wako katika viti vyao. Wacha mafuta yamiminike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi zoezi hili ninaenda kulifanya kuanzia sasa. Nilitoa maelekezo ya kwamba piga picha, piga picha, piga picha. Sasa mmoja akaniambia, mchungaji, ninataka sijaajiriwa bado, napiga picha kiti gani? We tuma kiti chochote kile, tuma kiti chochote kile. Sijaolewa lakini nataka niketishwe kwenye ndoa, napiga picha kiti gani? Tuma kiti chochote kile, tuma kiti chochote kile. Piga picha kiti chochote ambacho unakitumia mahali popote, tuma. Halafu Mungu ni roho, hicho kitu unapoenda kuketishwa, ninapokiangalia kiti, ile picha ya kile kiti, mimi siangalii sura ya kile kiti, ninaangalia ajenda iliyopo katika ulimwengu wa roho ya kuketishwa kwenye kile kiti. Na ndio maana hata wale kanisani walipokuja hakubeba kiti chake anachokaliaga kila siku, alileta kiti chochote kile, kiti chochote kile, lakini shughuli ya kukaa kwenye kile kiti ambacho nimekitamkia haikuwa kazi ndogo. Na kuhakikishia kauli ya kinabii inayoitoa kuketi hapo ni moto, ni moto. Leo mapepo yanaenda kusambaratika, yaliyokushikilia yanaenda kusambaratika. Kwa hiyo sio jambo dogo, na ndio maana nilikutumia ile clip. Unajua ukiwa unasikia vinavyoongeleka kupitia tu kusikia, unaweza usio unaelewa hizi operation zinazofanyaga Pastor Myamba ni za aina gani. Unaweza ukachukulia kawaida sana, alafu kashangaa wenzako wanapobarikiwa, wewe uko hapo na haubarikiwi, kwa sababu umechukulia vitu kawaida. Ndio maana nilikutumia ile clip ili uelewe ni tuna operate kwenye power ya namna gani. Nilikutumia ile picha uelewe kwamba tuna operate kwenye neema ya namna gani. Unajua unaweza ukawa na kitu na usijue uthamani ya kitu ulicho nacho. Unaweza ukawa na mchungaji na usijue ana operate kwenye nguvu ya Mungu ya level ipi. Ndio maana nilituma ile clip ili uelewe ya kwamba unapofikiwa na maombi ya namna hii, sio maombi madogo kwenye maisha yako, unaenda kugeuzwa. Watu wengi wanapitia maisha ya kawaida kwa maana hawajaketishwa kwenye viti vyao. Anazunguka tu, hajaketishwa kwenye kiti chake. Anajiona anafanya biashara, anajiona anafanikiwa, lakini kumbe bado hajaketishwa. Unapoketishwa ndipo unapoenda kuyaona mafanikio yaliyokusudiwa. Basi utatuma picha yako. Ukishatuma picha yako, utaachilia sadaka yako inayoambatana na hicho kiti. Elewa, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unapoachilia sadaka yako kwenye hicho kiti ni muhimu sana. Lakini nataka niongee kwa wale ambao hawana sadaka yao leo. Yamkini unasikia hivi, lakini ndani ya moyo wako unaona kabisa kweli leo sina fedha yoyote isimame kama sadaka. Usipitwe na maombi ya namna hii. Weka nadhiri yako kwa Bwana, weka nadhiri yako kwa Bwana, lakini usiweke nadhiri wakati una sadaka. Hiyo ni jambo jingine tena, kwa sababu mtu mwingine anasema hii mimi sitoi, hii siwezi kutoa, wacha niweke nadhiri, nitatoa siku nyingine. Tayari ni kesi nyingine katika ulimwengu wa roho na ina maandiko yake. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba yule anayeweka nadhiri ni yule mtu ambaye hana kabisa. Usije ukapitwa. Usije ukasema sikutuma kiti kwa sababu nilikuwa sina sadaka. No, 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 no. Tuma sadaka, weka nadhiri yako kwa Bwana kwamba Mungu, nitakapopata sadaka hii nitaiachilia, lakini uitazame sadaka yangu inayokuja kabla sijaitoa, itazame zoezi hili na mafuta yaliyoachiliwa leo yasinipite. Napohudumia zoezi fulani siku hiyo, ujue ni operation, mafuta yamemiminika siku hiyo.
Kuna roho ya Bwana inafanya kazi siku hiyo. Kwa hiyo ni uelewe tu ya kwamba kuna nguvu ya Mungu inaoperate siku hiyo. Sasa usifanye kwa mazoea, hakikisha unafanya kwa imani, unafanya kwa imani. Kwa hiyo utatuma kiti chako, ile picha ya kiti chako kuanzia wakati huu mpaka saa 12 kwa jioni tutakuwa tuna operation hiyo. Tutakuwa nikiendelea kuomba, nikiendelea kuomba tu, lakini hakikisha unatuma kuanzia sasa hivi mpaka saa 12, na nitakapoifungua meseji yako hiyo, nami nitatamka neno na utamshangaa Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.